La unyonyeshaji halianzi tu pale mama anapojifungua, linaanza mama anapokuwa mjamzito. Kwa hiyo pindi mama anapojihisi kwamba ni mjamzito pamoja na mwenzi wake, wanashauriwa kuja kwenye kituo cha afya kuja kupata elimu, na elimu hiyo wanayoipata ni pamoja na maandalizi ya unyonyeshaji. Na maandalizi ya unyonyeshaji, tunamwandaa mama pia pale anapokuwa mjamzito, anatakiwa kula vyakula vile vinavyopatikana kwenye maeneo anayoishi vitakavyomsaidia kumletea afya njema yeye na mtoto wake aliyoko tumboni, ili atakapojifungua sasa mwili wake utakuwa una afya tayari kwa ajili ya kutengeneza maziwa ya mtoto wake mchanga atakayezaliwa. Na vile vile tunamwandaa huyu mama kisaikolojia kwamba ajue sasa baada ya kujifungua anatakiwa kunyonyesha mtoto wake. Na vile vile tunashauri familia iwe karibu na huyu mama mjamzito, imwepushe na kumuondolea matatizo yoyote yatakayomletea stress au msongo wa mawazo, ambao ule unaweza ukampelekea mama baada ya kujifungua kutoa maziwa vizuri ya mtoto wake. Na vile vile tunashauri kipindi kile kile cha kujifungua mwenzi wake awe karibu na huyu mama kwa ajili ya kumtia moyo ili mama awe na afya njema. Hivyo basi, baada ya kujifungua sasa, mama huyu anashauriwa anyonyeshe mtoto wake saa moja, ndani ya saa moja. Hii inamsaidia huyu mama kuweza kuchochea zile homoni au vichocheo viweze kutengeneza maziwa ili yaweze kutoka kwa wingi, mtoto aweze kupata maziwa yale ya mwanzo, ambayo yale maziwa ya mwanzo ya njano yanamsaidia mtoto kumjengea kinga za kutosha, kumsaidia mtoto huyu kukua vizuri, kumkinga na maradhi ambayo anaweza kuyapata, na vile vile kumsaidia mtoto kuwa na akili ya kutosha anapokuwa darasani na kuweza kuelewa vizuri. Na vile vile mama huyu sasa tunamshauri ili aweze kutoa maziwa ya kutosha na kuweza kumnyonyesha mtoto wake miezi 6 mfululizo bila kumpa chakula kingine chochote. Tunashauri ale milo sio chini ya 6 kwa siku, ambapo inayopatikana, yani vile vyakula vinavyopatikana mazingira anayoishi. Na milo hiyo mfano, asubuhi akapata uji wa dona, saa 3 au saa 4 akapata chai. Hatushauri chai na maandazi, vitumbua. Tunashauri chai na mihogo, chai na viazi, chai na ndizi, vile vinavyopatikana maeneo anayoishi. Huo utakuwa ni mlo wa pili. Saa 5 au saa 6 akapata supu ya aina yoyote, supu ya mboga mboga kama chaina, mchicha, matembele, kisamvu, mboga za maboga, zile za mboga mboga, akatengeneza supu akaweza kunywa ili aweze kupata maji ya kutosha. Hiyo itakuwa ni mlo wa ngapi? Wa tatu. Saa 7 au saa 8 chakula cha mchana, kama ni ugali, maharage, mboga majani, matunda, maji ya kunywa. Hakikisha kila mlo anapata maji ya kunywa ili kumwezesha atimize zile glasi 8 alizoshauriwa hapa na mtaalamu wa lishe. Huo utakuwa ni mlo wa ngapi? Wa 4. Saa 10 au saa 11 akarudi kwenye ile supu ya mboga mboga, au kama ana uwezo anaweza akapata supu ya nyama au mtori, vyovyote vinavyopatikana mazingira anayoishi. Huo utakuwa ni mlo wa ngapi? Wa 5. Saa 1 au saa 2 chakula cha usiku, kama ni wali, maharage, mboga majani, matunda, maji ya kunywa. Na tunachoshauri matunda ni yale yanayopatikana nyumbani kwake au maeneo anayoishi. Na hayo matunda sasa yawe ya aina yoyote, kama hivi ni nyanya, ndizi, parachichi, machungwa. Kuna yale matunda ya porini, kuna madonga, kuna masuku yanayopatikana maeneo anayoishi. Na vile vile hata usiku anashauriwa kuweka uji wake kwenye chupa ya chai ili kwamba pale anapojisikia njaa akala kwa ajili ya kuwezesha maziwa yaweze kutoka ya kutosha.